Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Innal arda la tansa jibaha sajidin wal layla la yansa anina al-abidin wal khaddu la yansa dumu'a at-taibin wat tanzilul mubarak la yansa alsinata al-qari'in. وبالنسبة للحبيب رسول الله محمد، إن الله لا ينسى محبة المحبين. وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب المكين ذي النور المبين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. وبعد، wakubwa wote mlioko hapa na wadogo wenzangu na nyote mliohudhuria kwa ajili ya kuja kumsherehekea mtume wetu Muhammad, ninawaamkieni maamkizi ya adab, maamkizi ya heshima, maamkizi yaloletwa kutoka mbinguni, maamkizi ya watu wa kheri, watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imtilaku dunia bima fiha wa ma fiha biasriha min al-amwali wash-shuhra wal-imara wal-imama wa ghayruha min hutami ad-dunya la qimata laha wala manfa'ata laha idha khalat anil baraka. Maneno mazuri ya mafunzo yalisemwa na Muhammad bin Dinari rahimahullahu ta'ala, yakituashiria kwenye hii dunia kila kitu hakina maana, yote hayana maana yoyote. Na amejaribu kuyataja akasema kupata mali nyingi, kupata mamlaka kwa maana ya vyeo, kupata umaarufu ashuhra, na kupata uongozi wowote, hayo yote hayana maana ikiwa yatakosa kuungana na kitu kimoja. Sasa hicho kitu ndio kila mtu akitafute, awe nacho. Akikipata hicho kimoja ndiyo kapata yote, na akikikosa hicho kwa hakika kakosa yote. Ala wa hiya albaraka, ni baraka. Maisha tunayoishi leo ni maandalizi ya kwenda kuishi baadaye, kwa sababu ulimwengu, kwa taarifa ya aliyeutengeneza, anasema ulimwengu una mwisho, hatimaye tutaondoka hapa. Lakini tunataka tutakapoondoka hapa, huko tunakokwenda huko, kama nitakavyoeleza, tukakae vizuri maisha ya hakika huko. Inabidi hapa tupate jambo linaitwa baraka, uwe umebarikiwa. Ndugu yangu Muislamu, utaona ajabu sana, na hasa katika asri yetu hii. Pana watu wakitizamwa biainin nadhariyatin fikriya, utamuona kama ana kila kitu kwenye hii dunia, hata mpaka utamtamani. Wewe haja yako unataka majumba, utakayemtazama anazo nyumba mpaka anasahau hisabu yake. Unataka magari, kuna mtu anazo gari, akipita mbele yako unamtazama, unageuka pembeni, unamwambia Mwenyezi Mungu, hal ana min jumlati ibadika am madha, mie ninahusika huko au vipi? Lakini kuna mtu mashuhuri mno, Dunia nzima inamjua, lakini lazima awe na baraka. Akikosa baraka yote hayana maana. Na kusema kweli, walioishi kabla yetu walifanikiwa jambo hilo, walifanikiwa baraka. Mimi najua kuna watu, tuchukue hapa hapa mmoja wetu, mchukue babu wa babu yako. We ulikuwa naye babu, na yule babu kazaliwa naye ana babu yake. Huyo babu yako huyo aliyemzaa babu yako, lau kama atafufuliwa leo akaletwa, lakini kwa sharti ya kwamba anapotolewa pale kwenye kabri yake afungwe kitambaa machoni, awe hajui anakopelekwa, halafu aletwe maskini mzee huyo mpaka aingizwe kwenye nyumba ya mmoja wenu. Na kwa kuwa na ndugu yangu hapa anataja nyumba yake, nyumba ya Sheikh Abbas, aingizwe kwa Sheikh Abbas, huyo babu huyo, akiwa kafungwa kitambaa machoni, saa 7-8 usiku, kikifunguliwa kile kitambaa akaona, anaweza akasema ile pepo ya Firdausi tulokuwa tunaahidiwa na Mungu ndio hapa nishaingizwa leo, kwa hayo atakayokuta kwa Sheikh Abbas. Maana kwenye asili yake hayakuwepo, hayakuwepo kabisa. Sisi tuna kila kitu ayuhal ikhwa, lakini tumekosa baraka. Anayefanya kazi nzuri utadhani hana kazi kabisa. Hata kwenye majali ya ilmu kuna watu wamesoma, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atupe ilmu sote sisi, lakini utadhani kama mjinga kabisa wa mwisho, kwa sababu elimu yake imekosa baraka, imekosa baraka kabisa. Pana watu kwa hakika wanapita mabarabarani, tukaambiwa huyu unamuona ni khiriji Madina, huyu ni khiriji Mulkura, huyu ni khiriji wapi wapi, lakini akipita wallahi unaona hata wale nzi pale mtaani hawashtuki kama anapita nani, kwa sababu ya kukosa jambo linaitwa baraka. Sitaki kuchukua muda wenu mwingi, nataka muishi pamoja na mimi kwenye aya namba 96 sura ya 7, inaitwa Suratul A'raf. Yaqulu rabbuna walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Ukisoma aya hii kwa kutulia utaona kumbe baraka zipo, lakini zimefungiwa. Baraka kazitayarisha Mwenyezi Mungu kututayarishia sisi sote hapa. Sote tunatakiwa kuwa tumebarikiwa hapa, lakini baraka zenyewe zimefungiwa. Kuna mahala Allah amezifungia. Ufunguo wa kushuka baraka hizo unao wewe mkononi. Ufungue hata leo na we uishi ukiwa umebarikiwa. Utashangaa, unaweza kuwa wewe ni fakiri kuliko watu wote mtaani, lakini umebarikiwa. Utakuwa wewe mtu wa maana kuliko mtaa mzima ule. Utakuwa wewe huna kitu maskini, lakini ndio una kila kitu. Baraka zimefungiwa kwa nafsi ya aya hii. Mola anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau kama watu wa miji vijiji wangeamini tu na wakamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufunguo wa baraka kuja duniani ni mambo mawili tu: kumwamini Mwenyezi Mungu bila kumsahau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumcha Mungu. Umche Mungu na umuamini Mungu. Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, baraka zitashuka. Wazee wangu mlioishi zamani, nyinyi mtakumbuka ardhi hii nyie mliikuta imebarikiwa, kwa sababu Allah alipoumba ardhi aliibariki ardhi hii. Ametuambia mwenyewe wabaraka fiha wa qaddara aqwataha, aliitia baraka ardhi hii. Dalili ya kuwa mlikuwa kwenye baraka kwenye ardhi hii, wazee wetu mlikuwa mnalima shamba ambalo kwa hakika ni sawa na ukubwa wa msikiti huu wa Maamur, lakini mazao yatakayovunwa hapa yatakutana na msimu ujao wa mwakani, tena kwa jembe la mkono. Barakati minas samai wal ardhi. Leo sie wajukuu zenu tunalima kutoka hapa mpaka Mbagala, na kila aina ya pembejeo tutatia. Ukivuna unabaki na madeni, unadaiwa wewe badala ya kuwa upate faida.
Barakati minas samai wal ardhi hazipo tena. Mimi nimesimama hapa kuwaomba kila mmoja azitafute baraka za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anataka usalama wa sasa na usalama wa kesho akhera, atafute baraka. Bila baraka tumeshakwama. Na hizi baraka nazozihimiza hapa ndio zitakazokusaidia kupata jambo kubwa unalolihitaji, nalo ni kwenda kudhaminiwa na Bwana Mtume Muhammad ili uingie peponi. Tunataka dhamana ya Bwana Mtume tukakae peponi. Na ndio maana tuko hapa, tunataka mapenzi yake, tunamfurahikia sisi, tunataka tukakae naye peponi siku ya Kiyama. Bila baraka Mtume hakusaidii kuingia peponi. Utaona ajabu, kwani Mtume anakusaidia kwenda peponi? Naam, bila Mtume peponi huendi. Amesema mwenyewe katika hadithi, idhmanu li sittan min anfusikum adhman lakumul janna. Nyie fanyeni mambo sita, na mimi mkifanya hayo sita nitawadhaminini kuingia peponi. Hayo sita hayawezekani kama umekufa ukiwa huna baraka. Utoke duniani na baraka, halafu utaweza kuwa umefanya mambo sita ya kupe dhamana ya kuingia peponi kwa dhamana ya Mtume Muhammad. Hapa nisisitize, bila dhamana ya Bwana Mtume pepo tutasoma kwenye vitabu, wataenda kuingia wengine. Mwenyezi Mungu atusamehe, atutie peponi inshallah. Namaliza maneno nikae. Mtume kasema, usduku idha hadathtum, mkifungua mdomo kuzungumza semeni kweli. Anayetaka baraka kwenye dunia hii si ni kumwamini Mungu na kumwogopa? La kwanza, usduku idha hadathtum. Hapa kila mmoja alinde ulimi asiseme uongo, hata walau ala sabili almizah, usitoke mdomoni mwako uongo. La pili, wasilu arhamakum, ndugu zenu wakigombana gombana unganisheni undugu, msiache undugu ukawa unavunjika. Undugu wa watu usiuliwe. La tatu, addu idha tumintum, aminikeni mkiaminiwa. Aliyekuamini yoyote aminika hivyo ulivyoaminiwa. Uaminifu, al-amana. Jambo la nne, waghuddu min absarikum, fumbeni macho. Waislamu tunataka baraka sisi, na baraka zitupeleke kwenye dhamana ya Mtume siku ya Kiyama. Fumbeni macho. Mie nikiangalia macho yenu naogopa, naona mmeamka sana, na mimi tuko macho si sana. Tufumbe macho. Ukiwa hujanielewa unaweza ukadhani nataka utembee kama hivi uone kama shekhe wetu alosomea mlango wa tatu yarhamuhullahu ta'ala. La, fumba macho, yaziwie macho kuona vilivyoharamishwa. Ndo maana ya kufumba macho. Liziwie jicho lako usiangalie angalie mambo hayakuhusu. Sisemi usione, nasema usiangalie. Kuna tofauti kati ya kuona na kutazama. Tufahamiane vizuri. Kuona sio shida. La talumanna al-aina an-nadharu haqquhu walakin lumil qalba hubbu ma ghayruhu. Usililaumu jicho, kuona ndo kazi yake. Ulaumu moyo kupenda vitu sio vyake. Jicho kuona ni kazi yake. Ukiona limepita jambo halikuhusu, umeliona, ndo basi tena elekea kwenye mengine. Usibaki huko unafanya assessment, unajaribu kupinga, la, rudi huko. La tutbi'i an-nadhrata an-nadhra fa inna laka al-ula wa laysat laka al-ukhra. Usirudie rudie mara ya pili. La kwanza ruhusa, la pili ndiyo madhambi. Isiwe kama yule mtu mmoja, yeye alifanya istihzai na maneno ya Mtume, akapita kule, mtoto wa kike maskini amesahau nguo nyumbani, kuna hajaacha kasahau, wanasahau tu, amesahau nguo, amepita yule mzee anampeleka peleka na macho, akaambiwa ya hadha, mbona unadumu kumwangalia huyu mama? Akasema nyie hamkumuelewa Mtume kabisa. Mtume kasema innalakal ula wa laysat lakal ukhra. Mara ya kwanza ruhusa, mara ya pili ndiyo ikabu. Na mimi bado namalizia ile moja yangu, ile ndo haijamalizika ile bado, kwanza ikiisha nitaacha. Istihza bi kalami rasulillah, ghaddu absarakum, kisha wahfadhu furujakum, lindeni tupu zenu. Kuna dhamana ya Mtume itakosekana kama tupu hazikulindwa. Sasa unaweza ukashangaa tupu nalinda vipi? Mwingine hajui kulinda tupu maana yake nini ya? Kulinda tupu nitaeleza hapa hivi. Tupu yako alokupa Mola isionwe, isichezewe, isishikwe, isitumiwe ila na mkeo au mumeo.
Walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malak. Usitafute plan B, plan ile moja tu. Kama huwezi kuwa na mke, kuna plani moja kaweka Bwana Mtume, ufunge. Acha kula kula sana. Lakini na jambo la mwisho, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa sisi tukapate dhamana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaipataje? Tubarikiwe kabla hatujafa. Albaraka, kila mtu anofanya kazi kaajiriwa atafute baraka. Akikosa baraka atakuwa kama hana kazi. Tajiri alomiliki mapesa hapa na wafanyakazi hawahesabiki kama hana baraka, na kuna siku ataishia gerezani tu kama baraka za Mungu kakosa. Ukioa mke, kabla ya mke kumpata, omba baraka, ile ndoa yako ibarikiwe. Ukianza kupata watoto, mwambie Mungu akubariki kwa watoto wako. Baraka ukiipata umepata vyote, na ukipata vyote ukakosa baraka umekosa vyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.